Twake tutano mahali vibaya.
We? Hey, mamangu huwezi muibia pesa yake, utagongwa, utachapwa. Guys, welcome to my show. Ni Fay hapa na nimerudi tena, nimekawia sana, mmekawia sana kuniona kwa YouTube. So guys, nimerudi na niko na story. Nimetafuta mtu atupe story yake. Alinipigia simu juzi akaniambia ako na story anataka kutupea. So guys, kama huja subscribe, ingia kwa channel yangu Fay usubscribe na tuzidi kusapotiana. Nitashukuru sana. Acha nimwalike guest wangu atupe story yake. Karibu.
Okay, thank you. So kwa majina mi ni Sejo. That's what they call me.
Yes.
Mtaani everywhere kwa social media. Yeah, that's all.
Unafanya nini kwa life yako?
Okay, for now I'm actually working.
Yes.
One, two, three, nitafuta at least do ya kujikeep.
Yes, hiyo ni poa.
Yeah, thank you.
So uliniambia uko na story na ukanielezea hiyo story, but sitaki kueleza, nataka wewe mwenyewe ujieleze, ueleze mafans story yako. Nilisikia iko emotional sana, ndio maana nikaamua kukutafuta utupee hiyo story.
Okay, yeah, nilikuwa kuna story tu like itabidi tu nichapie wasee ndo wajue how to live and in case ujipate kwa hiyo situation how to handle things.
Yes. Yes.
Yeah. So, oh, thank you, thank you, thank you.
Karibu maji, karibu maji.
Kabaridi vizuri.
Vizuri.
Yeah.
Inatakikana hivyo, si unajua saa hii kuna kabaridi kajoto.
Aha, yeah.
Yeah. So karibu kwa show yetu.
Okay, thank you. So sijui tunaanza ama itakuwa vipi?
Tunaanza, tushaanza.
Wow.
Yeah.
So story yangu ni about real life, venye tu real life yangu imekuwa.
Yes.
So story yangu ilianza nikiwa form 2. I guess that was back 2016. Yeah. Nilikuwa form 2. Then it happened that I had this, she was a good friend of mine. Then sitamtaja jina kwa sababu inaweza kuwa watu wanamjua ama nini, inaweza choma. So for me, she was my best friend actually. But it happened, nilikuwa tu emotional juu wenyewe hakuwa na wazazi. Yeah. So
Okay, sijaelewa alikuwa demu wako ama alikuwa ni best tu?
okay, alikuwa best friend.
Yes.
So akiwa best friend, kuna venye ni best friend yako then mko like uko na feelings kwake.
Yeah, naelewa.
Na pia yeye amekucrushia nini, story kaa hizo tu.
Na wewe ulikuwa form 2?
Yeah, actually si wote tulikuwa form 2 by then.
Yeah.
So ikahappen ye mwenyewe alikuwa hana wazazi, alafu kuna vile maisha inamchachia. So pata do ya kutumia kaa pocket, nini ni mixed school.
Na alikuwa anaishi na nani hiyo time?
Okay, tulikuwa boarding. So unapata ako boarding, anashinda kufukuzwa fee. So by then, I guess alikuwa anaishi na relative wake. Yeah, alikuwa anaishi na relative wake. Ni kitambo. Yeah. So anakuja shule, tunakaakaa, unapata ushaona zile mashule mwenye mko, kuna kanti, mazuri time mwenye tea break mnakula, niko na chapati mbili mahali, beshte yangu ako na tatu, mwingine ako na moja.
Yes.
Ye tu manzi yako kwa kona, ako tu hivi. Kachikaki inaweza kuwa tu nikawa ni moto, inamchoma tu pole pole tu. Nashuka tu barida. So since alikuwa my best friend, kuna venye sikuwa na feel poa. I guess ushaikuwa hivyo.
Yeah, pia mi nishawahi kuwa na mabeshte, but ukiona kuna vile mtu hajiwezi.
Yeah, yeah.
Yeah, una get.
So ikahappen nikapata hii life hainibambi. Design tu anafukuzwa fee nini na kwetu tunapata tuko na tu si ile do but mko mahali tu.
Yes.
So at least unaweza ibia mzae, ukaenda home. Unaweza upate tu mzae ameweka tu elfu twake tutano mahali vibaya.
We? Hey, mamangu huwezi muibia pesa yake, utagongwa, utachapwa.
Yeah, by then sikuwa like hizo vitu nilikuwa nafanya tu.
Yeah.
Ni venye tu nilikuwa roho yangu ilikuwa hivyo actually. So naweza iba, niende tu nimsaidie kulipa fee.
Unaibia wazazi wako uende ukasaidia dem.
Imagine, that's how close we were.
We?
Yeah.
Hiyo mapenzi, hiyo ndio tunataka siku hizi.
Ai, siku hizi imeisha.
Alafu?
So it happened that venye tunaendelea hivyo, anakuja ananiambia Kisijo, namuuliza nini mbaya, aki tunajua tunakuja kusukuma fee, niko na school balance mob, nataka kumaliza shule sijui nini.
Yeah.
So actually naona namwambia okay, nilikuwa na pocket, nilikuwa nimesave save, nilikuwa imebakia nini naweza kuwa tu ni 2K 3K. At least akipatiana mwalimu atakuwa anaona juu hata walimu wanajua, but ukiingia kwa fee lazima tu uende home, lakini ukikuja na kitu utakaa tu shule.
Yeah. True.
So I used to help her, tukaendelea tukaendelea mpaka tukakuja tukamaliza. So 2016, 2017 form 3, 29 2018 tukafanya form 4. Yeah. So after tumefanya form 4,
Bado wewe ndio unamsaidia?
yeah, actually sijai mwachilia, she was my best friend actually, in a way that tuko close. So kumwachilia inakaa tu si poa.
Yes.
Yeah, na ni mtu amekuzoea. So like actually nilikuwa namuona kama my best, like she was more than just a friend. So tuseme ni kama maybe tulikuwa tumeanza kudate date. So, unaelewa. Yeah, ikakuja ikafika hapo tukamaliza form 4. Ikahappen ya ameitwa college. Then pia mi nilikuwa niende college but mi nikaona juu yeye hana ile uwezo, wacha tu niende nione venye nitafanya fanya huku nje. Like actually after tumemaliza form 4 tulikuwa tumeanza kudate.
Yes.
Yeah. So after tumeanza kudate, nikaona hii life venye iko, wacha tu badala nimwachilie niende kusoma peke yangu, alafu yeye kasema wacha nijitume kaa boy child.
Ni ukweli.
Yeah, so actually nilimuita tukaongea, akaniambia iko poa. So nikaamua wacha nifanye 1 2 3 huku nje, alafu tujue venye kutaenda. So by that time tulikuwa tunaishi, ilikuwa Dagoretti. Ni Dagoretti Wanyika Biria na huko ndani, sijui kama ushaifika huko.
Nishaipitia but hiyo time nikipita nilikuanga shule, so sikuwa najua hizo places vizuri.
Okay, actually hiyo ndo area yenye nimelelewa.
Ah.
Yeah. So nikaamua wewe ni sawa, tukaanza tu life na yeye. So nikaanza kufanya mavibarua mavibarua, nikikusanya tu do nini nini, mi namlipia.
Yeah.
Yeah, so fee ya college.
Unamlipia kole.
Yeah. So unajua tu kitu na kusi mahali umeplesiwa nini pesa.
Na saa hiyo huyo dem anaishi wapi sasa hiyo time ako Nairobi?
Hiyo time ako Nairobi, actually tulikuwa tunaishi na yeye. Yeah. Juu nilikuwa napata job like ikuwa mean, ilikuwa inanifinyilia. So pata nikitoka like bado naweza tengeneza 2K 3K, na depend tu venye siku imekuwa.
Yes.
Yeah, so pata naweza save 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 save. Asi mistake ikifika mahali namwambia shika hizi, juu ilikuwa around alikuwa anaitisha sijui ilikuwa I guess 21K per sem.
We?
Yeah, so mimi nilikuwa na feel okay, I can work for it, then keep up life nini nini.
Ulikuwa umepanga kumuoa ama? Juu unajua kupata mwanaume anakulipia fee pale ni ngumu sana. Ni ngumu.
Yenyewe ni ngumu, maybe sahii upate masponsor.
Ni ngumu. Sijui saa mlikuwa na mpango gani wewe na yeye? Mlikuwa mmepanga kuoana?
Okay, yeah, actually like tulikuwa tushaanza kudate actually after tumemaliza form 4. Then after that tukasema tunaweza move in. Tukaanza tukaongea, tukapata keja nini, tukaanza life.
Wow.
So nikaamua tu yeye anaweza anza kusoma, then after amaliza mi niingie. Juu saa mi nikiingia akiwa nje manze kupata do kwake itakuwa tu noma.
Yes.
Yeah, so nikaamua niende hivyo tu. So tumefanya. So course yake ilikuwa ya take 3 years. Yeah, it was 3 years course. So after 3 years imekuja kufika hapo hivyo mahali anakuja kupiga simu yake ya mwisho. I received a call. I don't know where actually she was, but received a call from her. Then she was like, niaje Gabi? Mbia mimi niko poa. Wow. Kasikia tu ananiambia we need to talk. Then not see face to face. We are used to talking to face to face, but saa hii ako like nataka kwa simu, then nataka tukimeet. So ilikuwa inaniuliza, nilikuwa lazima swali za why, nini mbaya.
But sasa sijui ningefanya nini anyway, nikamwambia ni sawa tu tuongee. So I don't know, alikuwa na minutes mob. So alikuwa ameniambia yeye mwenyewe afeel kitu ikiendelea.
What?
Yeah. Hiyo time like ilikuwa last year. Nilikuwa nishakilia kila kitu, like nisha actually,
Sasa hiyo time hajakuja kwa nyumba, amekupigia tu simu akakwambia hivyo.
yeah, amenipigia tu simu then akaniambia tu hivyo.
Mm. Mm.
So niko like, what the hell. So nikamwambia we ni sawa, lakini saa nile tu sawa hiyo story iishe, at least mpatane muongee.
Mm.
But sasa sijui ningefanya nini.
Yes.
So nikamwambia tu we need to talk. Akaniambia yeye mwenyewe, actually what she told me that ana time yangu. I felt like nikaa tu dunia mahali ingejipasua tu ingie tu at least mahali sitaonekana tena. Yeah, it was too painful. Like
Wait, umejinyima kusoma, ukaona umpeleke kwanza yeye asome,
yeah.
baadaye anakufanyia hivyo, anakuambia eti hii kitu haiwezi, haitaendelea.
Yeah, actually that's what she said. Na actually tuseme tu ilikuwa last same mpaka wa leo, like hiyo kitu na feeling ikiwa hard kutoka kwa heart. So
We?
I don't know. But mahali tu wako God tu amprotect. So
Hey, pole, wacha kulia. Ni life.
itakuwa tu poa.
Mm.
So ili happen hivyo. So at long last nikakuja hatukumeet. Alienda hivyo mpaka nguo zake zinakuwa tu kwa nyumba tu, like ni mingi, siwezi uza, siwezi patiana, like they're just there.
We?
So alienda hivyo tu.
Hujawahi communicate na yeye tena
No, I tried, then she told me like I should not do that.
na yani kumeet na hamjawahi meet juu pia naonanga unaweza kosana na msee na mwisho ukuje mpatane.
No.
Mm.
Hatujai. Actually, I came to learn from a friend
Mm.
that alikuwa na mbabas. Yeah. Then the mbabas aliamua tu atamkeep. So juu aliamua hivyo akaacha kuniongelesha. Actually ali switch off simu zake zote, like hivyo tu. So I don't know, hata sahii sijui mahali yako, alipotea tu hivyo. Sahii imekuwa so 2021 hapo hivyo Dec alikuwa anafanya hiyo stuff. So tukaingia 2022,
Mm.
Afrika ikakuwa hivyo. Nimekuwa tu nikisukuma tu last year yote hivyo. Like sijai mtoa kwa roho, lakini saa isha happen, si ndio? Sijui nifanye nini.
Hey, pole pole sana. Hey, umepitia.
Isha happen like anyway.
Mm.
Nilifeel like nikaa tu nilijima yenye ilikuwa haki yangu nisaidie mtu na tulikuwa tusaidiane, like that was my hope.
Mm.
Nilikuwa na trust yote, but anyway, niliambiwa dunia ni uwanja wa fujo. But hiyo ndo ilikuwa fujo yenye dunia iliniletea, na ilikuwa tena ni funzo na fujo.
Na hakuna watu wa familia yao wenye unajua juu pia wanaweza kusaidia kupata huyo dem juu hakuna vile utaenda pale ukule pesa ya msee anakusomesha kutoka umesema form 2.
Au form 2 nilikuwa namsaidia actually, like hii yenye nilikuja kumpea the full support ni after tumemaliza 20, ilikuwa 2018, after tumemaliza form 4 2019 akaingia kole, akapiga 2019, 2020, 2021.
Mm. Hujawahi pata watu wa kwao?
After 2021,
Mm. Hiyo after sasa amekubreak, umebreak.
yeah, actually nilijaribu kuongea na auntie yake tena, auntie yake ako like demu amekuwa tu hata yeye mwenyewe hamuelewi,
Aki hiyo ni mbaya kufanya mtoto wa mtu hivyo. Can you imagine?
but
Unapata boy pale mko shule anaiba pesa ya wazazi wake, anakuja akusaidie, then mwishowe unamuona akiwa mjinga. Madem, wanawake tujaribu kufikiria sana. Mtu akikusaidia Hata wewe jitolee tu na roho safi. Amejitolea, amejinyima yeye mwenyewe hakuenda college. Anasomesha dem na dem mwisho anakuja kumfanyia kitendo kama hiyo. Hiyo ni unyama. Pole, pole sana.
Haina shida. Isha happen, hakuna venye. Anyway, itakuwa tu funzo na anyone mwenye ako pale nje. Yeye anaweza kuwa anapitia mambo kaa hiyo.
Unaweza mwambia aje mwenye amepitia story kama hiyo, cause pia hiyo ni kitu nimekuwa nikisikia na watu wengi. Mtu anasema eti alipata dem kama hajawahi nini, amemaliza form 4, then akampeleka college, after college akamwona akiwa mjinga, anaenda kutafuta mtu mwingine, anaolewa na mtu mwingine. Unaweza mwambia aje mwenye anapitia shida kama hiyo yako?
Yeah. Saa hii manze life mahali imefika. Ili mtu kwanza ajitegemea manze. Life ingine mnaweza anza huko mbele.
Yes.
Mjue venye itaenda. Ya juu kaa saa hii actually nimeingia December, hii ni September ndo nimejoin. Yeah, niko hapa MKU.
So umejoin this year?
Yes, Yeah.
Wow.
Since 2018 after nimemaliza form 4. Sasa ndo nimeingia. I wish tu nitamaliza tu.
Unafanya kazi ama ni wazazi wanakusaidia?
Ah, nafanyanga kazi huku 1 2 3. Yeah, but at least inaweza nipea tu kitu naweza sukuma life.
Yes.
Naweza lipa fee. Life tu itaendelea kusonga, haina shida.
Oi, pole.
Asante. Sawa tu.
So guys, mmesikia hiyo story vile iko. So mi kitu naweza ambia wasee pale nje ni mtu akikusaidia pia wewe shukuru, shukuru Mungu. Juu yeye mwenyewe amejinyima. Huyu kijana alijinyima akiwa form 2. Anaanza kusaidia huyu dem, anaiba pesa ya wazazi wake. Mwishowe dem akamuona akiwa mjinga. Unaenda na mbaba surely. Hata siku moja wewe hiyo kitu inaweza kufanyikia. Unafaa ujiulize maswali na uheshimu kila mtu. So guys, mi nawapenda sana. Nimeshukuru, tupatane tena kwa next video. Kama huja subscribe, subscribe. Tunawapenda. Mwah.